Kampuni ya usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka UDART imemaliza mkataba na kampuni ya Max Malipo Africa katika ukataji wa tiketi na sasa huduma hiyo itafanywa na kampuni ya simu TTCL. Hayo yamesemwa Aprili 13 na mkuu wa idara ya mawasiliano wa kampuni hiyo Deus Bugaywa alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu mabadiliko hayo.
Huduma za ukusanyaji wa nauli na huduma ya maintenance na support ya mfumo ilikuwa inafanywa na kampuni ya Maxcom Africa, lakini baada ya mkataba wetu kuwa umekwisha leo tarehe 13 Aprili, huduma hizo za maintenance na support zitakuwa zinafanywa na kampuni ya TTCL Corporation, kwa maana ya shirika la simu la taifa. Kwa hiyo huduma kwa maana ya huduma mnaona kwa mfumo wetu wote na mfumo wa kielektroniki wa kukusanya nauli itafanywa kazi na kampuni hiyo.
Kuhusu wafanyakazi 191 waliokuwa wakikatisha tiketi, amesema wataendelea na ajira zao kama kawaida.
Wafanyakazi wale walikuwa badala walikuwa wanafanya kazi za Maxcom watakuwa assumed kwa utaratibu ambao unaandaliwa kuja kuwa wafanyakazi wa UDART na huduma zetu zitaendelea kwa mfumo huo. Limefanyika hivi kwa sababu katika hatua za kutaka kuboresha mfumo wa shughuli zetu zinavyokwenda, hasa za ukataji wa tiketi na huduma za mageti kufanya kazi. Mtajua TTCL wameboresha sana mitambo yao sasa hivi, na kwa kutumia ile fiber optic tuna uhakika kiwango cha huduma kitakuwa kina ubora unaotakiwa, lakini pia tutapunguza changamoto nyingi kwa sababu pia tutakuwa tuna backup pia ya mkonga wa mawasiliano wa TTCL. Kwa hivyo tunategemea kunaweza kukawa kuna changamoto kati ya leo na kesho, labda hata na kesho kutwa, kwa sababu ya mabadiliko hayo, lakini tunajua itakuwa ni ya muda mfupi, lakini pia huduma zitaweza kuendelea. Lakini kwa vyote vile tutahakikisha kwamba changamoto hizi haziwezi zikawaathiri abiria wala huduma zinazoendelea kutolewa kwa namna yoyote ile. Hata kama ikiwa lazima hasara zitokee, tutajitahidi ziwe kwa kiwango kidogo sana. TTCL pamoja na kuwa ni kwamba ni shirika la taifa, hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini pia cha msingi hapa kikiangaliwa ni ubora wa huduma na uhakika wa huduma. Tunajua TTCL wana operate mkonga wa mawasiliano ambao kwetu sisi mfumo wa mawasiliano na network ni muhimu sana, hasa kwenye mazingira ambayo kwa sababu bila hiyo huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo sababu ni kwamba mkataba unapokwisha moja, pande zote zina hiari ya kuamua ni mkataba gani unakwenda kutumika. Kuhusu wafanyakazi ambao wanatoa huduma sasa hivi kwa maana ya kukatisha tiketi, kwa sababu tulikuwa na wafanyakazi wa aina mbili kwenye vituo. Kuna wale walikuwa wanahudumia wateja wakati wakiingia kwenye mageti, hao walikuwa ni wafanyakazi wa UDART moja kwa moja. Lakini hawa waliokuwepo kwenye vituo kwa maana ya cashiers wanaokatisha tiketi, wao walikuwa na namna mbili, kwamba walikuwa wameajiriwa na Maxcom Africa, lakini kwa maana ya kwamba malipo ya mshahara wao na kila kitu kilikuwa kinatoka huku, kwa sababu walikuwa wanafanya shughuli za kwetu huku. Kwa hiyo kitakachofanyika sasa hivi, kwa maana kwamba haya mabadiliko hayataathiri wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwa maana ya kukatisha tiketi, unless kama mtu atachagua kwamba anaamua kuishia hapo. Lakini kitakachofanyika ni kwamba mikataba sasa watawajibika moja kwa moja kwa UDART badala ilivyokuwa wanawajibika kwa Maxcom mwanzoni, kwa sababu mambo mengine yote yalikuwa yanafanyika huku kwa maana ya malipo ya mishahara na stahiki zao zingine zote. Lakini sasa ni ule tu wajibikaji kwamba wataanza kuripoti moja kwa moja kwa UDART tofauti na ilivyokuwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wote watakuja, ndio dhamira yetu kwamba wote wataendelea na kazi zao kama zilivyo na kwa masharti kama yalivyo. Lakini kwa yule ambaye atadhani ana sababu za kutoendelea anaweza asiendelee, lakini sisi tuna dhamira yetu ni kuwachukua wote